Wangu mimi naenda kazini.
Haya poa, jela ya kula.
Nikifika tu nitakutumia.
Haya basi poa.
Aya, baadaye.
Haya.
Odi mjomba.
Karibu karibu.
Mjomba.
Karibu.
Shikamoo mjomba. Mjomba, nimekuletea chakula.
Letea chakula. Asante sana. Sasa mjomba, kaa hapo. Sasa mjomba, mimi nishakwambia mimi nakuelewa, sawa? Mimi nakupenda na ukinikubali mimi, hiya mambo yatakuwa mepesi. Hela kula shule mimi nitakupa na ukimaliza shule nitakupa simu kubwa. Eh? Eh?
Lakini mjomba, wewe si ni mjomba wangu.
Sasa mjomba na mapenzi yanaingiliana vipi? Eh?
Hamna mjomba.
Wewe nikubalie mimi nitakupa hela, mimi na hela nitakupa hii hapa hela. Hii utatumia. Unaona? Na hii hapa utatumia. Afu kimaliza tu shule.
Mjomba, hamna, hii hela ni kubwa.
Lakini utakula shule, utakula shule hii.
Hamna mjomba, hii hela ni kubwa, mimi wewe chukua tu wewe. Mimi mama akiona atanigombeza.
Sikiliza mjomba. Sikiliza mjomba, hela ikataliwi. Chukua hii hela afu usikia. Nitakupa hii simu. Unaona? Hii utakuwa unatumia tumia. Ushatumia
Mjomba, mimi mpaka nimalize shule, lakini mimi hela hii ni kubwa, ungechukua tu wewe, mimi sihitaji.
mjomba, hii kaa nayo tu, hii kaa nayo nimekupa mjomba wangu, eh?
Hamna. Hamna mjomba, hii hela ni kubwa, mimi siwezi kuchukua. Mama akiniona naye atanigombeza, wewe chukua tu. Hii hela ni kubwa.
So unafeli wapi mjomba, eh? Haya basi sikia. Tupo wawili humu. Nahitaji tufanye mara moja tu. Siku nyingine tena sitakuhangaisha. Mara moja tu. Sawa?
Mjomba, hamna. Mimi mjomba, sasa hivi ukiendelea kunisumbua nitaenda kushtaki kwa mama.
Mara moja bana na wewe, si unafeli wapi bana na wewe?
Mjomba, hamna.
Mara moja.
Kama mbona nini kaka? Wewe kazi imekuwa nyingi. Tatizo nini?
Dada, hivi huyu ndo unamfundisha hivi? Eh? Huyu ndo unamfundisha hivi dadangu?
Kaka nyasi kaka.
Ametoka huku ameleta chakula. Namwambia mbona unisalimie? Eti ananiambia kwani salamu lazima. Mimi si mjomba wako.
Sasa kwa nini msamie mjomba wako? Mbona kwa tabia mbaya hivyo?
Mama, hamna mjomba, alikuwa anataka kunibaka.
Eh?
Nini?
Alikuwa anataka kunibaka.
Wewe kaka yangu kukubaka wewe. Unataka nikosarika na kaka yangu, si ndio?
Hamna mama.
Wewe mtoto ni mshezi, hebu uone unatoa wapi wewe?
Wanadanganya na hela na simu.
Mimi nikubake mimi? Ah. Eh? Mimi nimezunguka huko nje, nimekosa wasichana wote, nije nikubake wewe?
Wewe mchezi, mambo gani unaoniletea humu ndani? Nani anakufunza hayo mambo? Mjinga mkubwa. Unaniletea tena kile mjinga. Na utanikuta leo nakwambia mshenzi mkubwa wewe. Unaletea mambo ya kijinga humu ndani nini? Sasa wewe mjinga wewe.
Hivi sikiliza dada. Dadangu, kama umenichoka si uniambie tu niondoke dadangu, eh? Mbona unataka kunisababishia matatizo? Unamtuma huyo mtoto aje atengeneze hapa hizi madamada hapa kwamba mimi nataka kumbaka. Mimi nimbake mwanafunzi huyu? Eh? Kama umenichoka dadangu, niambie niondoke. Wiki mbili mbona sio nyingi dadangu, umeshanichoka. Siku mbili tu umenichoka. Kuja kusalimia ni kosa dadangu. Dadangu, kama umenichoka, hata mimi niondoke bana. Soma Sikiliza dada, sikiliza, najua kabisa umenichoka.
Kaka, maliza kaka, usiondoke.
Kama umenichoka dadangu, niambie niondoke, hata niondoke kiroho safi.
Hapana kaka, yeye unanipa lawama bure tu. Huyo ni mtoto tu. Eh? Anakuta kuta maneno analeta humu ndani yani. Sikili kwa kaka yangu, mimi utabaki kuwa na kaka yangu na mimi nitabaki kuwa yule ni mtoto, mimi nitamkanya. Na mimi najua huwezi kufanya hivyo. Umemkuta yule mtoto leo ndio umfanyie hivyo. Eh?
Sikiliza dadangu, wewe ni mtoto, aweza akaja kutengeneza kusema hivi vitu vikubwa hapa. Wewe ndio umemwagiza aje niambie mimi.
Sawa kaka yangu, mimi nitakaa naye.
Dada ameniaibisha sana dada, ameniaibisha mno. Miaka 30, unajua hii ni kesi, hii kesi nzito hii.
Mimi mwenyewe ameniabisha kaka yangu. Yaani ameniabisha, wewe neno ni zito sana. Mimi mwenyewe nashangaa ameitoa wapi mtoto. Mimi nitakaa naye subiri atoke shule, mimi nitakaa naye na nitamueleza. Alitajirudia tena humu ndani hilo swala. Naomba uniamini kakaangu, usiondoke, mimi najua tuko wawili. Sasa ukienda ukiniacha mwenyewe nabaki na nani kakaangu?
Nilikuwa nafagia hapa. Nilikuwa nasikia kelele humu ndani. Nataka kubakwa mtoto. Ukweli anayokuambia mtoto wako ni hakiki kabisa.
Sikia nikwambie, mimi kakaangu namwamini, hawezi kufanya kitendo cha hivi. Kakaangu namwamini, hawezi kufanya kitendo cha hivyo. Na wewe kama ni umbea wako amekutuma, usinichanganye nakwambia.
Sasa
Huo ni umbea wewe. Naomba unikome, usiniangalie kwenye familia yangu. Umenielewa? Huyo mtoto ni muongo, mimi namjua ni muongo yule mtoto. Anazua tu.
Ahmed, ni kweli kabisa. Nilikuwa nafagia hapa. Tena muda uongee na mwanao. Ila huyu ndugu yako uimwangalie sana.
Sikia nikwambie. Mimi mtoto wangu atakaye, lakini najua kaka yangu hawezi kufanya hivyo. Mimi kaka yangu amezaliwa mpaka amekuwa. Hajawahi kufanya kitendo cha namna hiyo. Leo hii aje afanye kwa huyu mtoto wangu. Hapana, siwezi kukubaliana yani kaka yangu, hapana kabisa. Na wewe kama naomba wako msafi, naomba uniache. Tena usinizoze, usiniite tena kuniambia ujinga wako.